Zungusha mauno, tengua mauno yanasenya, tuone mauno ya Eriko, tuone ilipoze tuone eti Simba jibude, Simba. Tuone na kama kuna kukerwa, samahani kichefuchefu kooni, nusu niwe chizi aka nikuingie nini ndo uone walio wanafiki na wavimbe. Oh baba yoyo tushu tushula wema sepe tushu tushu tushula mama Dangote tushu.
Ya kuimba ni kama nilizaliwa nayo kwa sababu wakati nilikuwa class 5 hapo hivyo niliona niko na uwezo wa kuandika wimbo, lakini pia niko na sauti.
Mm. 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 Mm.
So ni kitambo class 5 hapo.
Mhm. Ukiwa class 5.
Yeah.
So hiyo time ya class 5 ulikuwa unaimba tu freestyle, ulikuwa unaimba kwa parade, ulikuwa unatumbuiza watu ama ilikuwaje?
Sana sana kulikuwa ile inaitwa PPI Pastoral, yeah.
Ah, ah, aha.
Nilikuwa na rafiki wangu mmoja ingawa amepass, lakini tulikuwa tukigonganga desk.
Mm. Mhm.
So yeye alikuwanga beatman wangu na mimi naimba.
Mm. Ah.
So tulianzia pale tu kimchezo mchezo ya.
Mhm. So hiyo time ukipiga hiyo ulikuwa unapiga nyimbo za gospel ama ulikuwa unapiga tu za kanisa ama ulikuwa tayari ushaamua ni nyimbo za mapenzi?
Nilianza na motivational song, lakini sana sana pale nilikuwa shule ya msingi, unajua huwezi imba hizi ya mapenzi.
Mhm. Mm. Ah,
So nilikuwa naimba gospel.
ulikuwa unapiga gospel. Nini ilikuwa pengine haufanyi right yenye ilifanya muziki haikuwa inakuwa poa?
Kwanza maisha, alafu unajua financially ama mambo ya hela ilikuwa ni shida.
Mhm. Mhm. Mm.
So singeweza kukimbilia muziki hivyo mapema mapema na siko vizuri vile.
Eh. Mm. Mhm.
So nilikuwa natafuta kwanza stability ya kukua hapa Nairobi kwanza.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mhm. So hii 2020 ndio umeingia muziki professionally. So hebu tuambie safari yako ya professionally muziki, mambo ya studio production, mambo ya pesa, now that umesema ulikuwa unatafuta kuwa stable. So 2020 ulikuwa umesha kuwa stable in terms of mambo ya do.
Kwanza nilikuwa nataka kujua Nairobi.
Mhm. Mm.
Nilikuwa sijawahi jua mahali inaitwa Nairobi.
Ulikuja fika Nairobi.
Juu mimi natoka kule kijijini.
Aha.
So nilikuwa natamani kufika Nairobi.
Mm.
Nilifanya kusaidiwa na mama mmoja kunijulisha kwanza nijue Nairobi.
Mm. Mhm.
Na yeye pia alinisimamia mambo ya karo. So nilipokuja Nairobi akaniambia, akanipea mahali pa kuishi
Ah, aha. Mm. Mm. Aha.
pale Imara.
Aha.
So nilikaa pale Imara kama tu ameni house, as in kunipatia mahali pa kuishi.
Mm.
Sikuwa nafikiria muziki wakati, lakini ilifika mahali alitaka nijitume kivyangu.
Mm. Mm.
Ilifika mahali sasa alisema wewe sasa huwezi kaa tu pale hivyo, akanitafutia mahali nikae, na maisha sasa ikaanza kung'ang'ana kusettle kwanza.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So tangu 2017 mpaka 2020 ni kung'ang'ana kwanza kusettle Nairobi.
Kusettle kwanza Nairobi.
Yeah.
Mhm. So ukiingia mziki 2020 pengine mambo tayari pengine umejua jua Nairobi, mambo ya production ilikuwaje?
Production kwanza iko na mambo mengi, haswa lazima kwanza ujue unaimba wimbo gani, lakini pia ujue producer mgani ndiye anaweza kukushughulikia vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
So kuna challenges pia, lakini sasa nimekuambia mambo ya fedha sikuwa vizuri vile.
Mm. Mhm.
Juu mimi nilikuwa nauza lines, sim cards za simu.
Mhm. Za SIM cards. Mm.
So hiyo ndio nilikuwa nang'ang'ana ndio nipate kodi, chakula, lakini pia kujituma kimuziki.
Mm. Ehe.
So production yaani nilipambana tu nayo kwa ile kidogo niko nacho.
Mm. Mhm.
Yeah.
So pengine ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani na ulitumia how much kutoa hiyo wimbo?
Japokuwa kule nyuma nyuma nimekuwa nimetoa nyimbo kadhaa, lakini 2020 sasa niliachilia na corona.
Mm. Mm. Aha.
Yeah.
Mhm. So ukitoa hiyo wimbo reception ya mafans ya wale ambao walikuwa nakusikiza ilikuwaje? Unajua wimbo ukishatoa mara moja lazima kukuwe na wale ambao wameisikiza kwanza wakupatie maoni.
Nilifurahia sana juu walinipokea vizuri.
Mm. Aha.
Haswa hiyo wakati wa corona hakukuwa na idea ingine tena.
Mm.
Unapata kila msanii alikuwa anatoa tu hiyo corona.
Corona, corona.
So.
So niliachilia na nikaona nikapata views vizuri, lakini pia producer wangu alifanya maneno Bitianto, alifanya maneno pale, nikaona reception.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa tukaanza kufanya kazi na huyo Bitianto.
Aha.
Yeah.
So ndio mwenye mko naye bado hadi saa hii.
Bitianto japo hatuko pamoja, lakini kuna baadhi ya kazi tulifanya kwa kiwango fulani hivi, lakini sasa kwa sababu ya kuchange environment na kujua hali studio tofauti tofauti, tuko pamoja tu, lakini si vile.
Mm. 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 Mhm. Sio kimziki sana.
Yeah.
Pengine touch ya mziki ambayo umefanya na producer wa kwanza na ambayo uko naye saa hii, pengine tofauti ni gani?
Producer, mimi kwanza naingia studio tofauti tofauti kutafuta ladha tofauti.
Aha, aha. So hauna tu at a specific studio.
Sina specific studio, nikitaka kuenda mahali studio imenifurahisha tunaenda tu.
Mm, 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 mm.
Yeah.
So huoni kama ina threaten career yako kwa sababu hautajua strength zako ziko wapi haswa ukipiga mziki producer huyu tena producer huyu itakuwaje?
Sidhani kwa sababu ni vizuri kuonja ladha tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Kwa sababu producer wako na akili tofauti na sio sawa.
Mm. Mm.
So ni hiyo ndio inatakikana katika sanaa ya muziki.
Mm.
Katika muziki kuleta ladha tofauti tofauti.
Ehe. Ladha tofauti.
Usikue tu unafanya kitu moja, ya, itaboa.
Aha. Aha. Mhm.
So kukutana producer tofauti tofauti nafikiri ni njia ya kunifanya pia kujuana na wengine, kufungua milango yangu pia na maproducers.
Mm. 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 Kabisa.
Yeah.
So we ukiangalia mwenyewe mahali umetoka 2020 kufikia saa hii, ume make steps kaa gani ndani ya muziki na unafikiria unataka kufika wapi?
Kiukweli mi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye amenifungulia hatua moja hadi nyingine.
Mhm. Mm.
Ukilinganisha 2020 na sasa hivi, kuna hatua kubwa sana nimeiweka katika muziki, kwa sababu kule nilikuwa naanza, hata ukiangalia channel yangu ilikuwa na zero subscription, lakini sasa hivi imegrow mpaka kiwango hichi yenye iko.
Mm. Mm. Mhm. Ehe. Eh. Mm. Mhm. Ehe.
So naweza sema nime advance, sio vile.
Mm. Mhm.
Yeah.
So hii mambo yote ya muziki umetaja, lakini hatujazungumzia kitu moja, support ya nyumbani, wazazi pengine walikuwepo na support yao imekuwaje pengine?
Kwanza mimi ni msanii wa kwanza kwa hiyo boma na hakuna mwingine, nami ndio mtoto wa mwisho kati ya watoto 14.
Mhm. Ehe.
So wanafurahi sana kuona msanii ama mwimbaji ametoka katika hiyo familia sana.
So wanakupiga support.
Kwanza support ya kwanza ni maombi.
Ehe.
Wananiombea juu mi natoka katika familia maskini, hatuko vizuri vile, na maombi ndio kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ijapokuwa hawana pesa, lakini unajua kwa Mungu kila kitu ni sawa.
Mm.
Juu alisema ukiniita everything itakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa. So hiyo time yote umeingia muziki wamekuwa wakikusupport, wanakupatia moyo ya kuendelea nayo.
Kabisa. Kabisa.
Mhm.
Yeah.
Sawa.
Mama yo, tingisha kiuno, tingisha, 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 basi waonyesha kiuno, tingisha, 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 mama yo, tingisha kiuno, tingisha, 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 basi waonyesha kiuno, tingisha, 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 tushu, tushula, we masipe, tushu, tushu, tushula, mama Dangote, tushu, tushu, tushula, mama Jeni, tushu, tushu, tushula.
Alright, urecheresi radio ni Mulembe FM moyo kwa Baluya, tsidaka 20 tsinjikhananga khubene khutukhanga mu saa 9, khunene msanii mstudio munjira ingololofu indolanga abandu batsile khulondera orio muno sana. Dismas mwenye bolanga nimpe salamu mgeni atie bidii kabisa. So nyimbo zako aswa zina target message gani?
Mimi ni good music, naimba good music, venye nimeshaanza mapema nikikwambia muziki mzuri.
Mhm. Mhm. Mm.
Basically watu wote.
Mhm.
Watu wote juu ni muziki mzuri.
Mm. Mhm.
Mapenzi, a good thing.
Mhm.
Yeah.
Mapenzi mazuri, sio mapenzi ile ya kutia aibu yenye watu wamekaa wawili, mmoja inabidi asimame Ndio mwingine aendelee kusikiza.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, kweli.
So nini na kumotivate kabisa ndani ya hii industry ya muziki sana?
Harmonize.
Mhm.
Harmonize venye anajituma.
Na ni umemtaja taja? Aha.
Harmonize unajua ametoka kule kijijini kama mimi tu.
Aha. Aha.
So ni amepambania maisha yake, ukimfuatilia kama unamfuatilia sana. So ananipatia hiyo motivation. Nami pia kama Harmonize amemake hizo steps na bado anaendelea, mbona mimi pia nisi make?
Mhm. Aha.
Lakini pia wasanii wote wenye wameng'ang'ana mpaka penye wamefika, pia mi nahitaji kufika hiyo hatua. Target kusaidia familia, kuchange maisha yangu, kusaidia wasiojiweza, mambo yanakuwa hivyo.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah,
Muziki imeanza kukulipa. Unajua kila mtu anaingia muziki. Of course kuna wale wanataka entertainment, lakini at the end of the day lazima upate returns.
Kweli.
Mhm. So far wewe mwenyewe umechapa hii muziki tuseme tu mwaka moja mbili, imeanza kulipa.
Si kiukweli bado, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ile kidogo napata kwa ngoma ama skiza, wacha niseme hivyo, ni sawa pia, lakini pia kuna streaming platform napata kidogo, lakini si kubwa vile.
Mhm. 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 Aha. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mambo na show, umepiga show kadhaa, umeitwa show ama bado hujawahi piga show?
Sijawahi piga show na naomba wale ma promoters, wale ma event organizers, muone kijana wenyu pia ule mdogo huku
Aha. Aha.
muone huruma pia, ili niweze kubadilisha maisha ya familia yangu, lakini maisha yangu pia kile kidogo pia nashukuru.
Aha. Ah. Aha. Mhm.
So natamani sana, nafikiri naweza ruka juu,
Mm. Mhm. Kabisa. So we mwenyewe unatumia strategy gani ku market nyimbo zako? Because unajua tayari ukishaingia kwenye industry lazima muziki nayo itembee. Na huwezi imba na ukalala na muziki kwa nyumba.
Kweli.
Strategy gani uko nazo za ku market wimbo zako saa hii?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ananifungulianga njia sijajua kiwango gani, lakini unaona napo kwanza promotion ya kwanza natumia kuposti, unapata watu wanaipokea vizuri.
Mhm. Aha. Aha.
Marketing nafikiria tu ni kuipost na kupush kwa kuomba watu wa kusupport hivyo tu.
Mhm.
Siwezi sema niko na pesa ya kulipia companies za promotion, sina uwezo huo, lakini napo post wale wachache wale wawili
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
wanakuja ndio napata kuwa.
Mm.
Lakini pia interviews imenisaidia. Kwa mfano pale tuko nilifanya na Lynn Ngugi, amenisaidia sana.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia Jalango pia wamenisaidia.
Mhm. Mhm.
Triple P, Obidandela wamenisaidia hizo ma interviews pia, nafikiri ndio imefanya nikakua.
Mhm. Interview kabisa kabisa. So we mwenyewe ukiwa hapa saa hizi, saa hii ni 2021, pengine ni nini unataka kuachieve in the next 2 3 years kutoka saa hii?
Kweli. Kwanza mi kama mwanamuziki, unajua muziki ni biashara pia.
Mhm. Kabisa. Mhm.
So kwa biashara mtu anatamani biashara yake ikuwe kubwa, aweze kufika maeneo mbalimbali, si Kenya tu, hata nchi ya tofauti, nchi za nje, lakini pia kufika Ulaya.
Yeah. Mhm.
So naomba mimi, najua siwezi sema mimi ndio naweza, sina ujanja, sina ubongo, ni Mwenyezi Mungu na nyinyi mnanisikiza sahii kama mashabiki, ndio mnaweza kunifanya nifikie hatua hiyo ya juu.
Mm. Mm. Kabisa.
Yeah.
Kabisa. So hebu tuambie kuhusu hii wimbo wako I'm in love. I'm in love. I'm in love. Huh?
I'm in love with you.
Yes.
Yeah.
Uh-huh.
Hiyo ni ngoma yangu ya ni latest nimeachilia, na hiyo wimbo ilikuja na favor kutoka tu pale interview ya Tuko.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Wadhamini wengi walikuja kunisupport financially, mawaidha.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini pia mi kwa hiyo asoli yangu kidogo ya kuuza malines nikachangia changia nikatoa juu.
Mhm.
Kiukweli ukiona hiyo video imefika standard ya hao wasanii wakubwa wengine.
Mm.
So hiyo wimbo nilifanyiwa na producer anaitwa Surfbeat.
Mhm. Mhm.
Surfbeat ni huyo ametengeneza pete yangu ya Bahati, lakini pia amefanyia Willy Paul, ni producer mkubwa.
Ya bahati kabisa kabisa. Mhm. Mm. Mm.
Lakini beat pia ikatengenezwa na producer kutoka Tanzania anaitwa Innobeat.
Aha, Innobeat, ehe.
Yeah, so huyo alinipa beat, tukaingia kwa Surf akafanya maneno yake, akanisaidia mambo mengi kule ndani nilikuwa siyajui, lakini amenisaidia.
Producer anajulikana. Mhm. Mhm. Mm.
Yeah, that's all about I'm in love with you. Yeah.
So ni wimbo tu wa mapenzi.
Ni ya mapenzi tu, sisema ati oh nimeimbia mtu fulani, hapana.
Umeambia mtu unajua sasa watu wakisikia I'm in love with you sasa lazima waanze kuuliza, kwani ako na mtu nini? Lakini utajibu baadaye. So pengine hii wimbo tayari imeshatoka na imependwa na wengi. Maybe unaweza tupatia ka dry kidogo tu, ndio watu wajue, watambue msanii ako kwa studio.
Kweli. Okay.
Unajua unaweza kuwa naongea hivi na kumbe tunaongea na mtu tofauti.
Okay. Mungu akipanga, yeye ndo wako, hakuna wa kupinga. Hata ufanye nini ama wapange vipi, yote kazi bure. Yeah. Yeah.
So tunataka tuiachilie for the first time hapa ndani, alafu tutakuwa na rejea rejea upeane handle zako venye watu wanaweza kusupport, alafu tujue itakuwaje.
Kweli.
Mrecheresi Radio ni Mulembe FM, moyo kwa balia shirishingwa na sana. I am in love with you.
Mungu akipanga, yeye ndo wako, hakuna wa kupinga. Hata ufanye nini ama wapange vipi, yote kazi bure. Moyo ishapenda, taipu yake siwezi zuia. Kuwe vizuizi wala udadadeki, niko kidede. Ukimwona urembo wake, toto la Kichaga, kiuno anavyokata ni kama la Makonde. Umenitosha sanda tokaje, mumunya karanga, tutembee Pemba, sukari ni lambe. Joto baridi ni pepe, mapenzi ni safari twende, wenye roho mbaya wembe, huwa sipendi. Joto baridi ni pepe, mapenzi ni safari twende, wenye roho mbaya wembe, huwa sipendi. My baby, I'm in love with you. Oh baby, I'm in love with you. My baby, I'm in love with you. Oh baby, I'm in love with you. You, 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 I'm in love with you. Gari hata mali vyote visiwe, nyumba ya kifahari, mafasi kali, niwe nawe. We ndio daktari wa mapenzi, jikoni wewe, mwili ni kufe ganzi, moyo maradhi, tiba ni wewe. Ila sijawahi ona aliye zaidi yako, zaidi ya wewe baby. Tena najichunga sana kusitoke malumbano, niropoko niache, no no. Joto baridi ni pepe, mapenzi ni safari twende, wenye roho mbaya wembe, huwa sipendi. Joto baridi ni pepe, mapenzi ni safari twende, wenye roho mbaya wembe, huwa sipendi. My baby, I'm in love with you. Oh baby, I'm in love with you. My baby, I'm in love with you. Oh baby, I'm in love with you. You, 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 I'm in love with you.
Omurecheresi, omusimu kwa Christmas ngukuno kwinjire, olakhabanga mapesa.
Okhwenda mwoyo tawe. Ewe shokhola nokhuba nende app ya Zenka, olaba niwinyolera ano tsiloan wikholere likhuwa lioba nolenyanga. Umanyishi zaidi yakana nasi Omari wa Bakuri khu Radio Mulembe FM mwekabalia mushipindi Bukha Bushere Jumatatu khwinjira milimo 5 saa 12 okhwinjira saa 4 walaba nikhubolera makhuwa manulu noli nende app ya Zenka.
Safiri salama wakati huu wa janga la korona na Direct Line Assurance.
Hakikisha hamkaribiani wakati wa kuabiri gari. Hakikisha pia unavalia barakoa, yani mask, wakati wowote unapokuwa ndani ya matatu. Usishikeshike sehemu za gari na iwezekanapo lipa nauli yako ukitumia huduma za simu.
Safiri salama wakati huu wa janga la korona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani.
Alright, urocheresi Radio ni Mulembe FM moyo kwa Baluya tsidaka tsa khubarekha 8 khwinjira mu saa 9 bas amakhuba mangwana kabisa. Khumalisie malisie. So far wase wakitaka kukupata wapate muziki yako wataipata aje wakupige support kidogo?
Kwanza kabisa narudia jina ni Hussey Lee. Hussey Lee ndio iko kwa YouTube.
Maybe unaweza wapiga spelling hapo.
Husseylee.
Aha.
Husseylee.
So wakipata hapo Hussey Lee ni wewe.
Ni mimi kabisa. Lakini pia wanaweza nipata pale kwa Instagram kama Hussey Lee. Vile vile Facebook, Twitter na TikTok pia. Lakini pia wanaweza pata nyimbo zangu kwa streaming platform zote. Kama I'm in Love With You iko kwa streaming platform zote. Endeni pale mdownload, ni free. Wa download, wasikie, wajibambe. Lakini pia iko kwa Skiza, ukitaka kumake as your Skiza tune, unaweza kuna codes pale una send hiyo Skiza na hiyo neno alafu unatuma kwa 811.
Aha.
Yeah.
Watakuwa wamekupiga support.
Kweli.
Wacha nichukue simu moja mbili hapa. Sikize mafans wanasemaje. Mlembe? Yes. Yes. Okay. Sawa sawa. 0736888870, 0705444555. Omurechерesi aundi nonenderire nomba pongezi kasi ndai ya kijana na holanga Mlembe. Yes, Nico. Yes. Hapo sawa kabisa, amepiga download tayari. Anasema muziki yako iko safi kabisa. 0736888870, 0705444555. Nani yako kwa line? Tumalizie malizie. Halo. Pole sana. 0736888870, 0705444555. Halo Mulembe FM. Yes. No. Karibu. Sawa sawa. Nimalizie simu ya mwisho hapa Mlembe. Karibu. Sawa sawa. Hiyo mwisho kabisa Mlembe. Mno mno. Karibu sana Steve. Kabisa. Asante sana kwa niaba. So wase wameshabikia ngoma zako, wamezipenda.
Kweli. Kweli.
Wanasema iko kazi poa. So pengine unaweza waambia nini mafans wanakusikiza saa hizi?
Nashukuru. Mafans nataka tu niwaambie, yani bila nyinyi mimi siwezi. Bila nyinyi kabisa ndakuwa nadanganya naweza. Mwenyezi Mungu na nyinyi. Nyinyi ndio mko na uwezo wa kuamua niende eneo hii ama hii. Nyinyi ndio mko na uwezo wa kuinua mtu. Lakini pia Mungu akiwa ndani yake.
Lakini Mungu lazima kuwa kwanza.
Yeah, so nawaomba tu muendelee pale mshare, subscribe, yote yenye nimewaambia pale mstream, iwe kwa Skiza, hizo zote. Yeah.
Na itakuwa sawa.
Kweli.
Alright, pengine uko na wasee unataka kugotea wawili watatu hivi wanakusikiza, mabeshte zako pengine.
Kwanza kabisa nasalamia dada yangu kule nyumbani, ananisikia sasa hivi. Lakini pia Damian, msanii mwenzangu, Damian Sanya, namsalimia pale.
Namjua.
Lakini pia producer wangu Anto pia nakusalimu. Baba na mama sasa hivi wananisikiza na mafans wote wote kabisa kwa ujumla penye wananisikia wa Mulembe wangu sasa hivi wote.
Wote kabisa. Tumeshukuru sana kupata time kuongea na sisi na nakutakia all the best kwa career yako ya muziki.
Asante.
Tutazidi kukusupport kupiga playlist song zako ukisonga mbele.
Asante. Nashukuru.
Alright, Richard Seats dakika 4 huinjire musaa 9. Rebrano, kwa nini vijana wengi hawapendi ushago? Ndani